Akizungumza na ZBC katika kikao cha Baraza Kuu la TUICO Z Taifa kilichofanyika ukumbi wa Ekrotanal, wanachama hao wamesema licha ya serikali kujali na kutambua uwepo wa vyama hivyo, lakini bado ina wajibu wa kukuza maslahi kwa watendaji wake kutokana na asilimia ya ada inayokatwa na chama husika hailingani na kiwango cha mshahara wanayoipata na kusababisha vyama kurudi nyuma kimaendeleo.
Kwa hiyo changamoto ilikuwa tunazo, tunahitaji tupate wafadhili ambao wataweza kutusaidia ili tuweze kukiendeleza chama chetu.
Inasimama kidete kuwataka wafanyakazi kujiunga na vyama vya wafanyakazi, lakini hapa Zanzibar inakuwa ni tatizo bado hili, serikali haijasimama kuchukua hatua hivi. Lakini hata hao wafanyakazi wenyewe kwa upande mwingine wanaweza kawa hawako tayari kwa sababu ya ile percentage ambayo inakatwa ni ndogo, lakini kulingana na udogo wa mishahara yao inaonekana kuwa ni kubwa.
Akifungua kikao hicho, mwenyekiti wa TUICO Z Taifa ndugu Omar Salim Omar amewasisitiza wanachama hao kulipia ada ya wanachama ili chama kiweze kuendesha shughuli zake kwa wakati. Amesema licha ya changamoto ziliopo ikiwemo vifaa vya ofisi, lakini chama kitaendelea kuwepo kwa lengo la kutetea maslahi na haki kwa wafanyakazi.
Pamoja na hayo, chama kitaendelea kutetea haki na maslahi ya wanachama wake na tutajitahidi kadiri tunavyoweza chama kiwe na uhai.
Nikiripoti Hafsa Zuberi wa ZBC.